Mkuu, habari?
Safi, wapi hiyo?
Hapa ni Mbozi hapa Tunduma.
Eh?
Tunduma Mbozi.
Kutoka lini hiyo?
Jana jioni, juzi jioni.
Juzi.
Eh.
Ako mjini umeingia lini hapa?
Mjini juzi.
Bana, yaani umetoka juzi na mjini umeingia juzi.
Nimetoka juzi ile, alafu mjini nimeingia jioni ya jana. Asubuhi ya jana.
Bana unanichanganya.
Asubuhi ya jana nimeingia.
Unanichanganya.
Hamna sikuchanganya.
Yaani umetoka juzi afu umeingia juzi.
Eh, nimeingia jana asubuhi.
Jana asubuhi.
Eh.
Umetoka juzi?
Jioni.
Juzi jioni.
Eh.
Umeingia jana?
Asubuhi. Eh.
Kwa Dar es Salaam mapema sana.
Eh, tumefika saa 2 hapo.
Eh?
Eh.
Umeingia umesema?
Saa 2 tumefika.
Okay, sawa.
Eh.
Bana, leo ni siku yenu wana Simba, Simba Day.
Sawa. Sawa.
Leo mnatoka hapa wote mkiwa na furaha.
Eh, sawa.
Kwa sababu si mnaongea lugha moja.
Eh, sawa.
Kipi ambacho haswa leo unakisubiri kwa hamu sana?
Ni utambulisho wa wachezaji. Eh. Na kwenye pitch tunafanya nini kinachoendelea?
Okay.
Eh.
Mchezaji gani ambao unamsubiri kwa hamu sana kuona uwezo wake?
Yaani Simba ni wote kwa sababu wote wale ni wageni, ndio nao wataka ni wafahamu ni waelewe. Maana wale mamluki wametoka, akina Shabalala wale walikuwa ndio waliokuwa wanaiuza Simba kila siku. Haiwezekani yule Shabalala katoka rais Simba vile miaka 10 na eti kwamba hela kuna wakati zinaitwa lambilambi.
Sasa hela.
Kuna watu tu hawatambui hela, kuna siku zinaitwa lambilambi.
Eh? Ndio.
Hii hela hiyo hiyo kesho yako unaweza kukuta ikawa lambilambi, huku ikawa sadaka.
Eh. Huko ikawa sadaka.
Eh, kwa hiyo unatakiwa kuheshimu hata utu wako. Shabalala pale hakuheshimu utu wake.
Sasa yule si kama mfanyakazi tu.
Mfanya kazi unatakiwa uangalie, unaweza kawa unafanya kazi ofisi za kanisani ukalipo hela ya baraka. Sasa kama unaenda kwa machinjioni kule, wewe unafikiri hela ya baraka hiyo?
Kwa sasa wewe kwa mfano Sabana imekuja ofa hapa. Hapa milioni, hapa milioni 2. Wewe unaenda wapi?
Mimi naangalia utu kwanza. Sasa hivi amekuja mama anasema utu kwanza. Sasa pale hakuna utu pale, yeye hakutumia hata utu. Sasa neno hilo alafu lile neno linamwadhibu Shabalala. Hana utu. Utu kwanza, kazi naangalia na utu. Kazi naangalia na utu.
Eh?
Eh.
Kweli?
Eh. Vitu vyote lazima uangalie. Sio kazi tu kama hela, unaangalia na utu pia unakoje.
Wamesajili AI.
Nani?
Wanasema wamesajili AI.
Yaani usajili wa Yanga mimi sina shida nao, ndio maana wanasajili timu alafu wanasajili na wanasajili timu yao. Alafu wanaenda na kusajili na timu watakazoenda kuzifunga kwenye ligi kuu walizonunua. Sasa kama una timu unanunuaje timu zingine tena?
Yanga hajanunua timu.
Timu zote angalia ni GSM tu. Yaani hizo timu zingine hizo wanataka weke GSM hata kwenye damu. Wewe fanya uchunguzi, timu kama sio 8 ni 10. Ni GSM.
Hamna bwana. Mimi najua Yanga moja.
Eh?
Mimi najua Yanga moja.
Na matawi yake hayo ndio hayo.
Tawi yapi?
Eh.
Tawi hapa.
Sasa wewe
GSM Yanga mdhamini tu.
GSM Yanga mdhamini anadhamini timu hizo wewe.
Eh?
Kuna mechi moja kule Kigoma alidhamini kama leo mkataba. Kesho anaenda kuipiga ile timu goli 5. Timu ambayo afungua kwao.
Goli kuwepo. Goli kuwepo.
Si ni kwa kabisa niliona. Mkataba unaingia leo, kesho timu inapigwa 5.
Goli kuwepo bwana.
Alafu wanasema eti timu hiyo ilicheza kwa kujituma. Wanasifia na wenyewe kabisa kwa timu imejituma.
Sasa kuna muda wao wanasema kama wao wananunua, mbona nyewe mmefungwa mara 5 na bado hamsemi?
Unafungwa ngapi?
Mmefungwa mara 5 mfululizo.
Sisi mechi, yani wewe ukiona Simba imefungwa na Yanga, ujue waamuzi wamehusika. Ndio maana hata wachambuzi wanachambuaga.
Kwa hiyo hata hii waliotoka Misri ya dabi ya juzi.
Hukuona? Hivi wewe penalty mpira huko kule, alafu penalty inatolewa huku. Hivi inawezekana?
Kwa hiyo mlionewa.
Kabisa. Hata Mzize ile angekuwa ni nani amefunga ile, ilikuwa ni offside.
Kweli?
Basi imepigwa huku, mtu anafunga goli akiwa huku peke yake.
Ile pasi ya Pacome hivi.
Hivyo.
Kweli?
Wewe hata ukiangalia vizuri unaonyesha.
Kwa tarehe 16 mnaendaje?
Tarehe 16 sisi tunaenda kucheza mechi ya watani. Ila wao wanajua mbinu zao watakazofanya, kama wataenda na marefari.
Na sasa hivi wamesema hamtaki kusikia, wanapiga kwenye kichwa.
Sasa kichwa kilicho na akili ndio kinatakiwa kipigwe ili kuongeza akili.
Eh? Kwa ili mpate akili msema mpige.
Tuna akili nyingi sisi, yaani hawatatupunguza. Kama wao ndio tungepiga kichwa, tungefika kabisa.
Kwa hiyo mmekubali.
Hamna, hatukubali. Mimi sijawahi kubali Yanga hata kama ingecheza na Mamelodi.
Eh? Umesema?
Hata kama ingecheza na Al Ahly sijawahi kubali Yanga mimi.
Hujawahi kuikubali?
Hata siku moja.
Sawa. Ukitazama usajili wao ambao wameufanya msimu huu, mchezaji gani ambao unasema kidogo mtani kajitahidi?
Yanga hakuna mchezaji wa kwamba wamejitahidi. Ndio maana wanaongezea na nyongeza. Mimi mtu wa mpira anajiongeza. Sasa kwenda kusajili timu zingine ili usifunge uchukue kombe.
Mimi sizungumzii usajili wa timu.
Kuna maana gani tena ya
Timu yao Yanga hizo zako tuziache. Tuzungumzie kikosi cha Yanga kile cha kina Ekua, sijui wanaitwa Wadudu Washa, wanamuita hivyo sasa hivi, yule AI Dumbia na wengine.
yaani timu yao yale ni majina. Pale Yanga wamepita wachezaji wengi, hata akina Pamendo wametupita pale. Kuna wachezaji wamepita Yanga ni aibu.
Kwa mnyama msimu huu.
Asisi ni kazi tu.
Msimu huu Mnaondoka na ubaya ubwela, msimu mna kujenga timu tena.
Mwaka huu ubaya ubwela tumefika fainali ya shirikisho, mwaka huu tunafika fainali ya klabu bingwa.
Hiyo
Figisu za hapa tunawaachia hawa, wakirekebisha ligi yao itakuwa bora. Wasiporekebisha basi sasa GSM utakuta amenunua timu zote, amebaki Simba tu.
Bwana, haya bwana, shukrani.
Asante sana.